Baba mwenye nyumba. Baba ndugu yangu, unazindua nyumba lini? Nyumba lini?
Tunazindua kwanza mpaka nachanganya tena.
Festival. Nandy Festival.
Jamani. Hivi vitu nikikuona wewe shida ndio hiyo Baba Levo nakuwa.
Ukishaniona mimi unamwona Lukuga. Lakini all in all, mimi niseme kweli, Billnass, Nandy Festival 2024, tunasema watupishe kwa sababu hakuna namna yoyote ni watupishe tu.
Tunazindua na kwanza. Tupishe.
Tupishe tuwaonyeshe watu namna ambavyo raha zipo. Naomba cocktail. Naomba kwa tumje cocktail.
Bana, ukilewa na suti hiyo itakuwaje?
Hii ukishalewa na suti unatapikia tai. Mambo ni mazito sana. Weka vitu, weka vitu, weka vitu. Hiyo tayari.
Bana, na mimi kama vitu kama vya Baba Levo hivi.
Hiyo inaitwaje? Inaitwa? Sacha.
Hiyo sasa ukishapiga
That's on the low.
Hii ndio napiga mimi.
Unasema?
Hiyo ya nani?
Kuna mrija ya.
Hebu naomba mimi Sachi kuni lock hiyo.
Sasa hapo sasa.
Kwa kwenye familia wewe Baba Levo ni kama nani?
Mimi kwenye hii familia ni mmoja kati ya wasemaji wakuu wa familia kwenye kitengo cha kuhakikisha.
Umeona wanavyoonyeshana lakini.
Mambo yameshaenda. Mungu ashamsaidia Billnass. Alihangaika sana mwanzoni, sasa hivi mambo ni mazuri.
Ukiwa na maana gani ukisema alihangaika mwanzoni?
Naomba kama hii.
Baba Levo, unasema Billnass alihangaika
Yeah?
Hii haina pombe.
mwanzoni ukiwa na maana gani?
Yeah, nipe eh?
Yenye pombe mwekee hii, lakini mwekee pombe.
Niekee yenye pombe, mimi ni mlevi. Umesikia bana?
Baba Levo
Mwanzoni Billnass alihangaika kutafuta gia, sasa hivi ashaipata gia namba 2.
kwa maana gani?
Sasa hivi mama anapiga simu mara kwa mara akiwa anamtafuta Nenga, akiwa Nenga yuko katika mishemishe. Zamani Nenga alikuwa anakaa ndani kama jiko.
Kwamba
Sasa hivi Nenga sasa hivi mambo yamebadilika. Nenga sasa hivi ni asla. Unaweza ndo maana umeona imekuwa familia ya kitajiri.
unataka kusema Nandy
Unaweza kukuta Nandy yuko China, Nenga yuko Marekani. Familia imegawanywa majukumu. So
unataka kusema Nandy amembadilisha Nenga kwenye upande wa utafutaji wa fedha.
no, wamekaa wamejadiliana, kuna muda mnakuwa hamruhusiani kuachana nafasi kwa sababu ya wivu. Lakini muda ukifika washazaa watoto, wana mtoto mzuri na kila kitu. Ni muda sasa mtoto atafutiwe hela. Baba tembea huku, mama tembea huku, tukirudi tunakutana na hela ya mtoto ya ada. Mtoto wao ada yao analipa milioni 13. Huwezi kumsomesha mtoto na ndugu yangu mwandishi wa habari kirahisi rahisi milioni 13.
Milioni 13 ule mtoto mdogo.
Na ndo milioni 13.
Kweli?
Na anakuja amefundishwa nini? Kucheja, kucheja kwa milioni 13.
Kuna tetesi hapo hapo wanasema ya kwamba kwenye hili kwamba Nandy amemzidi mzigo Billnass.
Sasa kwa sasa hivi huwezi kuwapima. Mimi mwenyewe zamani nilikuwa naona hivyo, sasa hivi huwezi kuwapima. Nandy mzigo anao. Nandy alitangulia kuwa na mzigo kabla ya Billnass. Sasa hivi mimi ananikopesha hela ni Billnass, sio Nandy. Kwa mimi namuamini tajiri yangu ni Nenga. Namwamini Nenga kwa kweli.
Gonga cocktail.
Mtu wa maana. Nipe cocktail. Leta cocktail.
Bana, kuna clip moja nimeona zamani kwa tumechoka.
Leta cocktail baba, baba. Tulikuwa tumechoka sana ile.
Ile mwaka gani ile? Mimi sijawahi kujua kama mimi na tunafahamiana zamani hivi.
Tulikuwa zamani tulienda Zanzibar, tulikuwa tunakula kumbi kumbi. Sasa hivi Mungu ametusaidia bwana, tunakula mocktail.
Ile clip sio mchezo ile.
Mambo ni mazuri sana. Bwana, Nandy Festival 2024 tuko hapa.
Kigogo juzi akakupiga bango TID, uliona ile?
Hebu mjibu. TID hajakosea kweli. Mimi wakati niko kwa TID alikuwa ananicoach jinsi ya kufanya interview, hata show zangu za mwanzoni, nikirudi ananisema baba leo umefanyaje, umeelewa? Kwa hiyo wala hajazungumza uongo. Kweli siku ya kwanza kuhojiwa redioni nilikuwa nahisi kama wale watu wanaonisikiliza wananiona pale nilivyo. Kwa hiyo ule ugeni na nini. Kwa hiyo mzee Kigogo unajua ni lile tu lugha anaweka ya joke na nini, lakini anazungumza ukweli na uhalisia, na appreciate mchango wake katika kila jambo ambalo amelifanya kwangu na jitihada, na asiishie kwangu.
Lakini ni ukweli ya.
Kuna vijana wengine wengi wako mtaani wana vipaji.
Na wasaidie sasa hivi Billnass ashamzidi hela.
Hapana.
Na ndio kibaya hicho. Sababu Billnass sasa hivi ashakuwa na hela nyingi kuliko TID.
Nampenda sana mzee wangu TID, amenisaidia sana, labda asingenishika mkono labda nisingefika hapa nilipo.
Yeah. Pende mzee.
Kwa hiyo hajazungumza uongo wote wala hajasema kitu kibaya.
Usingefika popote hapo. Unamtumiaga chochote kitu? Shida ndio hapo. Lazima unamtumia mtu aliyekutoa sometimes.